Jamani, tunawashukuru wote ambao mlikuwa mnaendelea kutufuatilia. Hakika sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu haikuwa ni kazi rahisi. Bado tuko Oman na haikuwa kazi rahisi. Kazi yetu ilikuwa na changamoto kadha wa kadha. Unajua huku ni Oman, nchi za Kiarabu, so kuna baadhi ya vitu vilikuwa havipatikani kabisa, kwa sababu hizi ni moja kati ya nchi ambazo zina import sana bidhaa lakini hazizalishi, kwa maana ardhi ya huku haiwezi ukapata kitu au mmea ukaweza kuota vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya material tulikuwa tumeweza kuyakosa kabisa, yani kwa maana yalikuwa hayapatikani. Kwa hiyo tuliweza kutumia akili ya ziada, ilibidi tubadilishe formula ya kuweza kuandaa udongo, kuyaandaa mashamba na hatimaye uyoga unatoka kwa wingi kama tunavyoona kila siku uyoga unaendelea kutoka, na uyoga tumeweza kupata au tumeweza kuona uyoga ukitoka kwa maana ya first flush ikipasua magazeti ndani ya siku 19. Kwa hiyo this is wow, ni kitu kizuri. Tunaendelea kutengeneza history. History ipo kwa ajili ya kuendelea kuvunjwa. Tumekuwa tukiendelea kufanya vizuri na tutazidi kufanya vizuri zaidi. Mimi nizungumze kitu kimoja tu. Unajua kila kazi unatakiwa uifanye kwa utofauti kidogo, ili watu waweze kuona thamani ya kile kitu ambacho unakifanya. Usifanye kitu sawa sawa kama leo ni mwaka 2020, 2022 unafanya vile vile kama ulikuwa unafanya labda 2019, ni kitu ambacho kiwezekana. Sisi tumekuwa wabunifu, tumekuwa tukibadilika sana mara nyingi sana tunakuwa tukibadilisha formula zetu za kuweza kuandaa udongo ama kutengeneza udongo kulingana na maeneo husika. Unajua ilikuwa ni ngumu sana kwa mfano nchi kama hii Oman, tuko Oman Muscat, kuweza kufanya hiki kitu na hatimaye ukaweza kupata matokeo kwa muda mfupi ukilinganisha au ukizingatia kwamba kuna baadhi ya vitu ulikuwa mtu unakosa ama havipatikani kabisa. Kwa hiyo tumeweza kuandaa udongo kwa formula nyingine na hatimaye hii formula imeweza kuweka out, na bado tutaenda tukirudi Tanzania tutaendelea kwenye maeneo mengine tofauti tofauti, tutaangalia, tutaendelea kutumia formula zetu ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi.